Nilikuwa nataka kujua mwafaka juu ya swala nililokuambia, maana naona upo kimya tu, haunijibu chochote. Mi nataka kuolewa. Kwani yule mwanaume ana shida gani jamani? Mimi nashindwa kuelewa. Kwa nini wewe hutaki mimi niolewe? Kwa nini unipi majibu eh?
Kwani wewe unataka mwafaka gani? Kwa sababu mimi nishakwambia wewe huwezi kuolewa na huyo mwanaume, lakini umekazana mwafaka mwafaka. Upi wa rangi gani yani? Unataka nikwambie nini? Mimi si nishakwambia hili jambo haliwezekani. Nishakwambia tafuta mtu mwingine, huyo hakufai.
Mimi ananifaa. Mimi ninahitaji kuolewa naye. Ninampenda na ninaona kwamba ni mwanaume ambaye ananifaa na anaweza kujenga familia na mimi. Ni mwanaume ambaye ananijali. Hata nikiwa na shida zangu anaweza kunizingatia. Ni mtu ambaye ananipenda na ananijali sana. Wewe kwa nini hutaki niolewe?
Ah, kwa hiyo mwanaume ndo anakufanya wewe uwe jeuri yani ya kujibizana na mimi, si ndio? Kwa sababu mimi sijakuzoea hivi. Yani mimi naongea na wewe unaongea. Sasa hapa hajulikani kaka nani dada ni nani, si ndio? Sije tukafika mbali tukazinguana tukapigana mpaka makofi. Napenda nikizungumza mara moja wewe unanielewa. Na tatizo lako wewe mdogo wangu, unaona kwenye mwanga tu, gizani wewe huoni. Lakini mimi kakako naona mpaka gizani. Yule mwanaume hakufai. Tafuta mwanaume mwingine.
Kaka, mimi ananifaa. Ni mwanaume ambaye ananipenda, ananijali hata nikiwa na shida zangu. Ni mtu ambaye ananizingatia, ananionyesha upendo. Mimi naona ni mtu ambaye naweza kujenga naye familia. Kwa nini wewe unamuona hafai? Mimi nimempenda na ninahitaji kuolewa naye. Kwa nini wewe hutaki mimi dada yako niolewe?
Hivi haujiulizi kwa nini mimi nakukatalia hili jambo? Ushawahi kuniona mimi naingilia mahusiano yako? Nakwambia huyu mwanaume hafai, yule anafaa. Sijawahi kufanya kitu kama hicho. Lakini kwa huyu mwanaume hapana.
Ana shida gani? Kaka, yule mwanaume ana shida gani? Labda uniambie kama ana shida, maana mimi siioni.
Ah.
Eh.
Au umependa ule umaarufu wake, si ndio? Ule umaarufu wake ndio unakuchanganya wewe, sio? Naruhusu vipi mdogo wangu kaolewe na mwanaume ambaye ametoboa pua na kuweka kipini puani? Na mtofautisha vipi wewe na yeye? Kwa sababu kuna muda mkia wote hivi siwezi kuwatofautisha, ni kama wote tu wanawake. Na ninavyojua mimi yani, kipini anavaa mwanamke kwa ajili ya urembo. Tofauti ya mwanamke na mwanaume inakuwa iko wapi hapo? Mwanaume kabisa ana viashiria vya ushoga, eti mimi niruhusu amuoe dadangu. Mimi namtambulisha vipi kama shemeji yangu? Afu unakuja tu kaka, nataka kuolewa, nataka kuolewa. Wewe umekosa wanaume wa kukuoa? Sitaki kujibizana na wewe kila siku. Na naongea na wewe hapa kwa mara ya mwisho. Unahitaji kuolewa, tafuta mwanaume mwenye akili. Vikao vya kijinga hivi sivihitaji.